Kufunga kwa lugha nyingine fast ni tiba ya kila kitu. Neno breakfast maana yake ni break your fast na sio mlo wa asubuhi kama Google na Dictionary ilivyoainisha. Wengi wetu wanafunga kwa ajili ya kupunguza uzito na mwili, ila kufunga ni zaidi ya hivyo. Zifuatazo ni faida za kupunguza milo, yani fast. Kama unataka kinga imara, unapaswa kufunga. Kama unahitaji kuongeza misuli, unapaswa kufunga. Kama unahitaji kuondoa mafuta kwenye ini, unapaswa kufunga. Kama unahitaji kuua virusi vya mafuta na baridi, unahitaji kufunga. Kama unahitaji kupigana na inflammation sugu, unahitaji kufunga. Kama unaumwa, unapaswa kufunga. Kama unahitaji kupigana na magonjwa sugu, unapaswa kufunga. Kama unahitaji kutibu magonjwa ya tumbo kama vidonda vya tumbo, irritable bowel syndrome IBS na kadhalika, unapaswa kufunga. Kama una allergy au mzio, anza kufunga. Kama una matatizo ya ngozi, unapaswa kufunga. Kama unahitaji kuwa na afya imara ya akili, unapaswa kufunga. Kama unahitaji kuwa na ufanisi wa kazi, unapaswa kufunga. Kama unataka kuwa na nguvu sana, unapaswa kufunga. Kama una msongo wa mawazo, unapaswa kufunga. Kama una saratani au kansa, unapaswa kufunga. Kama una kisukari, presha au kiharusi, unapaswa kufunga. Kama una wasiwasi na huwezi kujitawala kihisia, anza kufunga. Kama unahitaji kuongeza testosterone, basi unapaswa kufunga. Kumbuka, hatujaumbwa kula mara tatu, ila viwanda na wazalishaji wa chakula wamepromoti hiyo propaganda na akili yako imezoea hivyo. Saizi wanasema ukitaka kuongeza mwili inatakiwa ule mara 4 na zaidi kwa siku. Hivi umeshajiuliza magonjwa yasiyoambukizwa yanatoka wapi? Jibu lake ni rahisi. Hii inatokana na ulaji wa kula mara tatu na zaidi kwa siku. Ulaji wa mara kwa mara upelekea kuzidiwa kwa tumbo na uwezekano wa kula sumu nyingi. Mwisho upelekea mwili kudhoofu kwa kuzidiwa na sumu, kupata magonjwa ya tumbo, kupata magonjwa ya moyo, presha, kisukari, kansa na kadhalika. Kula mara mbili au moja kwa siku itakuokoa na vitu vingi zaidi kiafya. Anza kwa kufunga mara tatu kwa wiki, yaani kula mara mbili kwa siku tatu ndani ya wiki. Haya ni machache katika yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.